Sasa hivi sisi tunazungumza lugha moja tu kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ndiyo habari ya mjini na rasmi limeshakwisha kuweza kufunguliwa, na likipita hili tasubiria mpaka majira ya joto hapo baadaye mwezi wa 7 hivi ndo dirisha lingine litafuata kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo ni muda ambao vilabu vinatakiwa kuweza kutumia, yani uliwekwa pia mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu zinatumia muda huo ili pia kuweza kuongezea wachezaji, kuweza kuongeza nguvu kwenye vikosi, kwa maana ya kuweza kusajili wachezaji wengine wapya. Yanga imetajwa kuweza kumrejesha mshambuliaji mwingine ambaye ameshawahi kuweza kuichezea klabu hiyo ya Jangwani, na taarifa ziko hapa zinaeleza kwamba nyota huyo yuko mbioni ama yuko karibu kuweza kukamilisha taratibu za kuweza kujiunga na klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa mambo yakoje ama itakuwaje? Ni lini? Na dirisha tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi. Sasa kaa mkao mzuri ili niweze kukufahamisha au mimi nitakufahamisha kwa undani kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na nyota huyo kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako pia, mwambie Voice Kitaa TV ndio nyumbani pa kuweza kupata taarifa hizi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, pia huko tuendelee kuweza kufuatiliana, au nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pekee na Twitter na sio Facebook. Andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na unaiunganisha tu hapo, utakutana na jamaa fulani hivi amechill, na unaweza kuweza kupiga naye mastori mengine na kuweza kupeana michongo na vitu vingine vikaenda vile ambavyo inatakiwa. Sasa ni kufahamishe kuhusiana na dirisha dogo la usajili. Taarifa ndizo ambazo sasa hivi zimetawala hasa kuhusiana na tetesi za nyota mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kujiunga na vilabu vikubwa hapa nchini, kwa sababu usajili ni kama vilabu hivi viwili tu, Yanga, Simba, sababu hata mchezaji akisajiliwa huko Namungo wakati mwingine hatuoni, nafikiri kwa sababu labda ya branding, kwa sababu ya jinsi ambavyo pia watu wanavizungumzia hivi vilabu vingine. Kwa hiyo vimekuwa ndivyo vinazungumziwa zaidi, na sisi ni kina nani tupingane sasa na jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Tetesi mbalimbali zimekuwa zikihusisha nyota tofauti tofauti kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambayo klabu hiyo imetajwa kwamba itafanya maboresho kwa kiasi kidogo kwenye baadhi ya maeneo ili kuweza kukiongezea nguvu zaidi kikosi hicho na kuweza kutimiza malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu chini ya kocha Cedric Kaze. Wakati Yanga ikiwa bado iko kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na dirisha dogo la usajili tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi. Inaelezwa kuwa nyota wa zamani wa kikosi hicho cha Jangwani ambaye kwa sasa anaendelea na maisha au anakipiga ndani ya klabu ya soka ya Kagera Sugar, David Luhende, jina lake limeshapigiwa hesabu na mabosi wake wa zamani ili kuweza kumrejesha kundini ama ili kuweza kumrejesha tena mitaa ya Twiga na Jangwani au kuweza kuungana na wenzake. Na kuna Zawadi Mauya pale ambaye pia ametokea huko Kagera Sugar. Luhende amekuwa bora zaidi ndani ya Kagera Sugar chini ya kocha Mecky Maxime akiwa ni beki kisiki na chaguo namba 1 ndani ya timu hiyo ya Kagera Sugar kwa hivi sasa. Awali nilisema ni mshambuliaji, ni beki ambaye anatajwa na Yanga imekuwa ikihitaji pia kuweza kuongezea baadhi ya watu kwenye nafasi hiyo ya mabeki. Unajua Yasini Mustafa, Kibwana Shomari wanategemewa sana sasa hivi na wanacheza michezo mingi, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro. Kwa hiyo kuna wakati fulani mwalimu atahitaji kuweza kuwapumzisha. Je, ni nani anaweza kucheza? Basi ni David Luhende ameweza kuonekana pia au jina lake linatajwa na anahusishwa kwenye kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili, kwenye taarifa au kwenye tetesi. Msimu uliopita wa 19-20 Jina lake lilikuwa ndani ya tatu bora ya mabeki bora wa ligi kuu bara, ambako aliweka rekodi ya kucheza jumla ya michezo ya 38 na akichezea Kagera Sugar dakika zote 90 na kumfanya atumie jumla ya dakika 3420 ndani ya kikosi hicho cha Kagera Sugar. Na msimu huu wa 2021 ameshakwisha kuweza kucheza pia dakika 90 au ameitumikia Kagera Sugar dakika zote 90 kwenye michezo 14 ambayo Kagera Sugar ameshakwisha kuicheza hadi hivi sasa, na kumfanya atumie zaidi ya dakika 1260, lakini pia akihusika kwenye mabao 4 kati ya mabao 12 ambayo yamefungwa na Kagera Sugar, na huku akiwa ametoa pasi tatu za kufunga na pasi tatu na kuweza kufunga bao moja. Kwa hiyo kwa kifupi amehusika katika mabao 4. Kocha Cedric Kaze wa Yanga amesema kuwa kuhusu usajili ni mpaka pale watakapokuwa wamemaliza mzunguko wa kwanza, ndipo ambapo wanaweza kuweza kusema kwamba sasa ni nini wanahitaji. Anasema kwamba ndo atajua nini ana kihitaji. Na mzunguko wa kwanza Yanga wanamaliza utakuwa ni mchezo dhidi yao na IHF, ndio mchezo wa mwisho ambao Yanga wataucheza kwa ajili ya kuweza kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, na baada ya hapo sasa wataingia katika mzunguko wa pili. Lakini dirisha dogo kumbuka linafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2021. Kwa hiyo ni mwezi mzima au mwezi mmoja wa kuweza kufanya marekebisho, na lazima uongozi au wale wanaohusika na usajili wawe na jicho la kuweza kuona mbali. Nimezungumzia kuhusiana na safu ya beki au huku kwenye safu ya ulinzi kwa Yanga, kwamba jinsi gani ambavyo kina Lamine Moro, kina Bakari Nondo Mwamnyeto wanavyotumika mara nyingi zaidi, na wakati mwingine wanaweza kupelekea kufanya makosa. Inawezekana ni kwa sababu ya watu wanakuwa wamechoka, wanahitaji pia kupumzishwa hata michezo miwili. Kwa hiyo kina Yasini Mustafa, kina Kibwana Shomari, lazima kuwepo na watu ambao watakuwa mbadala, yani akitoka mtu anaingia mtu, sio kwamba akitoka fulani basi ndo timu sasa inapoteana. Hapana. Nafikiri Yanga anataka kuweza kuondoa kuhusiana na hilo. Big up sana kwa Michael Mwaijande anasema hivi, kwani shida iko wapi Kagere kusajiliwa na Yanga? Wala haitakuwa jambo la kwanza kufanyika. Anasema still Simba ilikuwepo kabla ya Kagere na itaendelea kuwepo. Akiamua kwenda Jangwani sawa tu, ila waandishi mnachochea sana uadui. Hapana, ni ndivyo ambavyo Dismas Ten yeye ndiye aliyeandika kuhusiana na taarifa hii ya Meddie Kagere kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kabisa rasmi wa Instagram. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa announced na mtu kutokea ndani ya Yanga. Kwa hiyo sio taarifa tu ambazo labda useme mtu kazichukua huko afu akazileta hapa. Hapana, haiko hivyo. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia Petro Mwalongo, Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wacha nivute pumzi kidogo.